Asubuhi kabisa ni kufahamisha taarifa kuhusu ajali ya ndege ya F-16 ambayo iliwasili hivi karibuni huko nchini Ukraine, ambako pia rubani ambaye alikuwa akiendesha ndege hiyo ya kivita aliweza kupoteza maisha au kufariki dunia wakati akipambana makombora kutoka huko nchini Urusi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya hivi punde au taarifa ya hivi karibuni inasema ya kwamba vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vimejiunga na uchunguzi kuhusu ajali hiyo mbaya ya ndege ya kivita ya F-16 huko nchini Ukraine ambayo imetokea mapema wiki hii. Kamanda wa jeshi la anga kutoka nchini Ukraine wa kuitwa Mykola Oleshchuk amesema hivyo Agasti 30. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine walithibitisha siku iliyopita ya kuwa F-16 ambayo hivi karibuni ilifikishwa nchini Ukraine humo na ilikuwa ikiendeshwa na rubani wa kuitwa Oleksiy Messi ilianguka wakati akijitetea dhidi ya ndege kubwa ya Urusi isiyo na rubani na shambulio la makombora dhidi ya nchi hiyo Agasti 26, ambapo Messi aliuawa katika ajali hiyo. Oleshchuk alisema ya kuwa Ukraine imepokea ripoti ya awali kutoka nchini Marekani ambayo inasema tayari imejiunga na uchunguzi kuhusu sababu za ajali hiyo, ukizingatia pia ndege hiyo ni ghali mno kuzitengeneza, hata pia kwa marubani wa kuzitumia katika nchi hiyo ya Ukraine ni wachache haswa. Siku iliyotangulia, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilisema ya kuwa imeanzisha tume maalum ya kuangalia ni nini hasa kilichosababisha ajali hiyo. Wakati huo pia, msemaji wa Pentagon wa kuitwa Sabrina Singh alisema mnamo Agasti 29 ya kwamba hakuwa ana ufahamu wowote wa msaada au maombi ya msaada kutoka upande wa Ukraine kwao kuhusu tukio hilo hasa. Sabrina Singh alikataa hata kutaja mambo mengi zaidi kuhusu ajali hiyo, akisema ya kwamba maafisa wa Ukraine wanapaswa kurejelea maswali hayo. Afisa wa ulinzi aliliambia shirika la habari la Reuters ya kwamba ajali hiyo haikuonekana kuwa ni matokeo ya moto wa Urusi na kusema ya kuwa sababu nyingine zikiwemo hitilafu ya majaribio na hitilafu ya kimitambo zinazochunguzwa. Ripoti hiyo ya awali ya wafanyakazi wakuu wa Ukraine imesema ya kuwa F-16 imeangusha makombora manne wakati wa shambulio hilo, ikionyesha ufanisi wa hali ya juu, ambapo wakati wa kukaribia kwa lengo linalofuata mawasiliano na moja ya ndege hizo yalipotea ilivyokuwa baadaye ndege hiyo ilianguka na rubani aliuawa. Mkuu huyo amesema hivyo. Oleshchuk aliahidi kufika chini ya ajali hiyo na kusema ya kuwa hakuna mtu aliyeficha chochote au ni akijificha chochote. Sasa maelezo ya tukio hilo hayawezi kuwekwa wazi mara moja kwa sababu za kiusalama, alisema hivyo Oleshchuk. Inakumbukwa pia Ukraine ilipokea ndege yake ya kwanza aina ya F-16 mwanzoni mwa Agasti mwaka huu na mwaka mmoja baada ya washirika wake kuunda muungano wa ndege za kivita katika mkutano wa NATO huko Vilnius kuisaidia Kiev kwa mafunzo na ndege hizo. Ndege 10 tu zimeshatolewa kufikia sasa kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, huku Kiev ikiwa bado imeahidiwa takribani zingine 79 kutoka huko nchini Uholanzi, Denmark, Norway pamoja na nchi ya Ubelgiji. Mwisho wa habari hii, na pia nawakumbusha kujiunga na karibuni sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko kila siku nimekuwa nikiweka habari video moja kwa moja kabisa kutoka uwanja mapigano baina mwa vikosi vya Urusi pamoja na vikosi vya nchi ya Ukraine, ambako huko kila siku unashuhudia mapigano live ama matukio ya moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele. Cha kufanya basi, unaweza ukanicheki ama ukanipigia simu ama ukanitumia message ya neno niunge kupitia nambari ya 0626619650, yani 0626619650. Nipigie simu au nitumie meseji ya neno niunge, ili pia maelekezo mengine niweze kukupatia ni kwamba yapi ambayo unapaswa kuyafanya ili pia kujiunga na huduma hiyo ya kupata matukio ya moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele wa vita baina mwa vikosi vya Urusi na vikosi vya nchi ya Ukraine.